Waheshimiwa watukufu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia kutufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna maelfu ya wenzetu tulifunga nao mwaka jana, lakini leo hawapo, wako chini ya mgongo wa ardhi. Kwa hivyo sisi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika shukrani hizi, Ramadhani hii ni Ramadhani ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atakabalie funga zetu, sala zetu na ibada zetu zote. Mtakumbuka kwamba uzoefu unaonyesha kwamba mara nyingi mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanasema ni mwezi wa machumi, lakini machumi yanatafsiriwa vingine. Mimi nasema Ramadhani ni mwezi wa machumi kwa yafuatayo: kusali kama ilivyoamrishwa, na zaidi katika sala za jamaa, sala za faradhi hizi na sala za sunna, kukithiri katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kuhudhuria katika misikiti na madarsa mbalimbali, hasa baada ya sala adhuhuri, alasiri, na hata kama si msikitini, lakini katika mahali ambapo darsa inaendelea. Lakini mambo yote ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha na yale ya shari ambayo ameyakataza ndio msingi mkubwa wa ibada hizi. Kwa hivyo nawaomba sana Waislamu wenzangu tufuate misingi hiyo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wafanyabiashara kwamba wao wasiuchukulie mwezi wa Ramadhani kwamba ni machumi kwa kuongeza bei za bidhaa. Waislamu wote wakishafunga wanahitaji iftari. Wanauza vyakula, ndizi, mihogo, viazi, mchele, sukari na vinginevyo. Hizo ndo vyakula maarufu kama iftari. Basi tuwaombe wenzetu wa biashara ili biashara yao Mwenyezi Mungu aitie neema na baraka. Basi wafanye tahafifu sana katika mauzaji ya vyakula kwa Waislamu wanaofunga. Na mwisho kabisa, katika ibada zetu tusisahau kwamba malipo ambayo yanalipwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maradufu ya yale ambayo unafanya mwezi ambao si wa Ramadhani. Kwa hilo basi, miongoni mwa vitu ambavyo tunaomba katika ibada zetu ni kuiombea nchi yetu amani, utulivu, mapenzi, maridhiano, ili Waislamu waonekane kwamba ni wamoja dunia nzima. Baada ya kusema haya, mimi Hamad Masudi Hamadi, katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, nachukua fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama changu kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
عليكم على الشهر الصيام.